Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye habari za biashara tutakuwa naye Godwin Mawanja. Kwenye upande wa michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho.
Serikali yasisitiza kuendelea kuboresha huduma za jamii kwa wananchi. Hali ya upatikanaji wa mafuta nchini yaimarika kufuatia kuanza kupatikana kwa dola. Na katika habari za kimataifa, watu 10 wafariki dunia nchini Zambia baada ya mgodi kuporomoka.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo ameanza ziara ya kikazi ya siku 4 mkoani Tabora, huku akiwahakikishia wananchi kwamba serikali itaendelea kuboresha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo za maji, elimu, afya pamoja na miundombinu ya barabara ili kuwarahisishia wananchi kutofuata huduma hizo kwa umbali mrefu. Taarifa imeandaliwa na Joseph Ndau kutoka Tabora.
Akiwa wilayani Igunga mara baada ya kuwasili hapa mkoani Tabora, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alipata wasaa kuwahutubia wananchi waliojitokeza kumpokea katika eneo la barabara ya Mwanzugi, ambapo akawaeleza dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika kuendelea kuwasogezea karibu wananchi wake huduma za kijamii.
Wananchi wa Igunga, wananchi wa mkoa wa Tabora ni wachapakazi hodari. Kwa hiyo muendelee, mjue kwamba serikali ya Mama Samia iko nyuma yenu. Tutawapatia kila msaada ili uzalishaji na uchangiaji kwenye uchumi wa taifa uweze kwenda mbele. Igunga oye! Igunga oye! Kwa hiyo kama ni barabara tutaendelea kuziboresha. Kama ni maji, mmemsikia naibu waziri, tutafanya kila linalowezekana. Huu mradi mkubwa wa kutoa maji Ziwa Victoria, upanuzi wake tutakwenda kuufanya. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa na serikali yake, serikali ya CCM, hatutashindwa hayo yaliyobaki.
Kuhusu suala la utumikishwaji wa watoto kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo migodini, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango nalo hakuliacha nyuma. Hapa akawasisitiza wazazi na walezi kuhakikisha wanawapeleka watoto wao shuleni ili wapate haki ya elimu.
Yaani mimi nalipigia kelele kweli. Sisi wananchi wa ukanda huu wote mpaka huko ninakotoka, si mnakujua? Kwa muda mrefu tumechelewa kwa sababu elimu ndogo. Tumeelewana ndugu zangu wa Igunga? Kama kuna kitu ambacho naendelea kuwaomba, msiendelee kupeleka watoto ambao wana umri wa kwenda shule mnawapeleka migodini. Shule kwanza. Na mnaona kwa maelezo haya vichwa vinachemka vizuri, si ndio? Kwa hiyo muwapeleke watoto wote wenye umri wa kwenda shule, muwapeleke shuleni. Muhakikishe wanabaki shuleni. Na kama wazazi, fuatilieni wanachosoma shuleni. Maana siku za karibuni pia tumesikia sikia huko kuna wahuni wanaingia ingia huko wanafundisha watoto wetu yasiyofaa. Kwa hiyo msiache tu ameenda shule amesoma nini hujui, fuatilieni.
Hata hivyo, kutokana na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mustakabali wa taifa la Tanzania unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu, Makamu wa Rais akawahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika uchaguzi huo ili kuchagua viongozi bora watakaochochea kuleta maendeleo.
Shukran sana Joseph Ndau na taarifa hiyo kutoka Tabora. Mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi amezihakikishia taasisi za afya za kikanda na kimataifa kwamba Zanzibar inaendelea kuchukua juhudi maalum za kudhibiti maradhi ya kuambukiza yanayowapata wanawake kipindi cha ujauzito. Taarifa zaidi inasomwa na Recho Chacha.
Amesema juhudi hizo zinalenga kuhakikisha ustawi wa mama na mtoto na udhibiti wa changamoto anazokabiliana nazo ikiwemo ukimwi, kifua kikuu na utapiamlo. Mama Maria amesema hayo leo wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, alipofungua kongamano la siku tatu linalojadili masuala ya afya ya mama na mtoto, hususan udhibiti wa maradhi ya TB, HIV na malaria, linalowashirikisha wataalamu wa afya ya mama na mtoto kutoka Kenya, Nigeria, Tanzania na skuli ya dawa za kitropiki ya Uingereza. Aidha amesema Zanzibar ni miongoni mwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zenye idadi kubwa ya wanawake wanaojifungua, hivyo juhudi za pamoja za wadau na mashirika ya kimataifa zinahitajika kulipa kipaumbele suala la ustawi wa mama wajawazito na mtoto.
Akizungumza katika kongamano hilo, Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema uwezekano wa mama kujifungua mtoto bila HIV, kifua kikuu na malaria upo, lakini bado kuna kazi ya kufanya ili kumnusuru mtoto, hasa katika utoaji wa elimu.
Mkutano huu ni mkutano maalumu leo wa kuweza kutoa ripoti ya miaka 5 ambao kwamba umefanyika programu hii ya kuchanganya masuala ya HIV, TB na malaria kwa wajawazito kabla kujifungua na baada ya kujifungua. Kama mnavyojua kwamba huko nyuma tunakotoka, kwa mfano, ilikuwa wajawazito wengi sana wanakufa na wanaathirika watoto vile vile kwa malaria. Sasa hivi Zanzibar alhamdulillah malaria iko chini ya 0%, chini ya 1%. Kwa hivyo tatizo kwamba kuna mzazi ambaye anapata shida kwa sababu ya malaria halipo tena.
Naye daktari bingwa wa maradhi ya afya ya mama na mtoto Dr. Salma Abdi Mahmud ameeleza changamoto zinazowakumba wanawake wakati wa kujifungua kuwa ni pamoja na kuwa na damu kidogo, kuchelewa kupata huduma za kliniki na lishe duni.
Ya Afya na Sayansi za Tiba imeweza kushiriki kikamilifu katika kuwajengea uwezo watu wa afya, lakini vile vile kuwajengea uwezo hata wafanyakazi wa skuli ya afya na sayansi za tiba. Kwa mfano, tumeweza kusomesha wahudumu wa afya 134 ili kuweza kutoa huduma nzuri katika mama anapokwenda before hajajifungua, lakini vile vile baada ya kujifungua. Na vile vile tumeweza kusomesha mwanafunzi wa PhD program katika skuli ya Liverpool and Tropical Medicine ambayo tunashirikiana nao katika kuendesha mradi huu. Lakini vile vile tumeona bado changamoto zipo, na changamoto kubwa tunaoiface sasa hivi ni kina mama kuwa na damu kidogo wakati wa ujauzito. Na hii inatokana na kwamba tumeona mama wengi hawahudhurii kliniki mapema.
Shukran sana Rachel Chacha na taarifa hiyo. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ameishukuru United Bank of Africa UBA kwa kuwa tayari kushirikiana na serikali katika kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa taarifa zaidi tuungane na Nezia Masinde.
Dr. Nchemba ametoa shukrani hizo alipokutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa United Bank of Africa UBA Gbenga Makinde katika ofisi ndogo za Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa serikali inatekeleza miradi mingi ya kimkakati kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake na kuialika benki hiyo kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo reli na umeme. Kwa upande wake, Makinde ameeleza kuwa benki hiyo imekuwa ikishirikiana na Tanzania katika kutekeleza baadhi ya miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere kwa kuwawezesha fedha wakandarasi wanaojenga mradi huo, na kwamba sasa benki hiyo ipo tayari kushirikiana moja kwa moja na serikali kwa kutoa fedha za kutekeleza miradi husika. UBA ni taasisi ya fedha ambayo iko nchini kwa miaka 15 na ina matawi zaidi ya 20 katika nchi za Afrika na baadhi ya nchi za Ulaya na Marekani.
Shukran sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Waziri wa Madini Anthony Mavunde ameweka jiwe la msingi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Chato mkoani Geita kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo miongoni mwa miradi hiyo ni ujenzi wa barabara ya stendi ya mabasi ya Kahumo kwa kiwango cha lami nyepesi, ujenzi wa jengo la utawala katika shule ya sekondari Makurugusi na ujenzi wa zahanati ya Igando. Taarifa zaidi tuungane na Joel Maduka.
Akizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi, Waziri Mavunde amesema kuwa dhamira ya Rais Samia ni kuona maendeleo ya haraka katika wilaya hiyo, huku akisisitiza kuwa serikali inaendelea na mikakati ya kuongeza kasi ya maendeleo nchini.
Nataka niwahakikishie ni dhamira ya serikali kuendelea kuijenga Chato. Mipango iliyokuwepo, mipango iliyopo na ijayo, dhamira kubwa ni kuhakikisha kwamba Chato inaendelea kupiga hatua, na serikali itasimamia kwa dhati kabisa chini ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Chato yanaendelea kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Diwani, hakuna lililosimama, hakuna litakalosimama.
Katika tukio hilo, diwani wa kata ya Muungano Kapembe Charles amewasilisha kero ya upatikanaji wa maji kwa Waziri Mavunde, ambapo mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ametoa maagizo ya kushughulikia tatizo hilo kwa haraka.
Niiombe sana, changamoto hii ni maji. Wakina mama leo walichangishwa Maji ya msaada ofa, walichanga fedha, mpaka sasa hivi yale maji zimefungwa DP ambazo hazitoi maji na maji yale hayatoki mpaka dakika hii.
Walipata watu au wateja karibia 600. Kazi ambayo imefanyika mpaka sasa 90% wameshapelekewa maji, imebaki asilimia karibia 10. Kazi ambayo Mheshimiwa Waziri, hiyo tuachie sisi tuhangaike nayo, tutaikamilisha, wananchi wapate maji, kwa sababu ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais, na sio kuwarejeshea fedha. Wao walitoa fedha wapate maji, sio kuwarudishia tena fedha. Watu wanataka.
Baada ya kuweka jiwe la msingi, Waziri Mavunde ameendelea na mkutano katika kata ya Bwela, kijiji cha Igando, ambapo diwani wa kata hiyo Josephat Manyenye na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato Bartolomeo Manunga walitoa maombi yao kwa waziri kuhusu mahitaji ya eneo hilo. Mavunde amemaliza ziara yake hapa wilayani Chato mkoani Geita, kubwa zaidi akisisitiza kwa wananchi kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya sita ambayo imeendelea kujipambanua katika kuhakikisha kwamba inawasaidia wananchi kutatua changamoto walizonazo katika maeneo yao. Nikiripotia luninga ya TVE, mimi ni Joel Maduka, Geita.
Ni taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita. Serikali imewataka wakuu wa taasisi, wakuu wa mashirika ya umma na wakala wa serikali kuhakikisha wanafanya usimamizi madhubuti wa taasisi ili kuwezesha utekelezaji wa majukumu kwa viwango vilivyokusudiwa. Recho Chacha ametuandalia taarifa.
Kauli hiyo imetolewa mkoani Pwani na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Wizara ya Mipango na Uwekezaji Dr. Tausi Kida wakati akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Kiongozi katika hafla ya ufunguzi wa mafunzo elekezi ya siku 3 kwa watendaji wakuu wapya wa taasisi za umma, mashirika na wakala za serikali, ambapo amesema mafunzo hayo ni kielelezo cha dhamira ya serikali kuhakikisha wanafahamu nini wanatakiwa kufanya kwenye taasisi walizopewa dhamana. Sanjari na hayo, amewataka kujenga na kuimarisha uwezo wa taasisi na kuendelea kujifunza katika nyanja mbalimbali, pamoja na kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi madhubuti wa rasilimali watu, rasilimali fedha na rasilimali nyingine za serikali zilizowekwa kwenye taasisi wanazosimamia.
Kwa msingi huo, ndugu washiriki, baada ya salamu hizi fupi, naomba sasa kwa niaba ya Katibu Mkuu Kiongozi ambaye ndiyo mgeni rasmi nizungumze yale ambayo ameniagiza niweze kuzungumza nanyi. Kwa hiyo haya nitakayozungumza yametoka kwake. Mimi ni mjumbe tu ambaye nimetumwa kuja kuyaleta kwenu. Ndugu watendaji wakuu, programu hii ya mafunzo elekezi kwa watendaji wakuu walioteuliwa ni kielelezo dhahiri cha dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kuwa watendaji wakuu wanafahamu nini wanatakiwa kwenda kufanya katika taasisi waliopewa dhamana ya kuziongoza.
Aidha, amewaagiza kuhakikisha wanaimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza uchangiaji katika mfuko mkuu wa serikali na kufikia malengo ya serikali ya taasisi za umma kuchangia katika bajeti ya serikali. Kwa upande wake, msajili wa hazina Nehemia Mchechu ameeleza kwamba mafunzo hayo yatakuwa endelevu na yamelenga kuwafikia watendaji wakuu wote wapya walioteuliwa kuanzia mwaka 2022, huku mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi Kadari Singo akibainisha kuwa lengo la mafunzo ni kuongeza tija kwenye utendaji kazi.
Awali tulitaka tualike ma CEO wote ambao wameteuliwa kipindi cha awamu ya sita, tukaona idadi ingekuwa kubwa, tukalimit kuanzia mwaka 2022 ambapo ni taasisi 111. Kwa hiyo tutakuwa na taasisi zaidi ya 100 ambazo zinahudhuria programu hii. Na lengo ni kwamba tunakoelekea mbele, session hizi ziwe zinafanyika mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tutakuwa na makundi ya watu wachache wachache kwa kuangalia wale walioteuliwa ndani ya kipindi cha miezi 6, alafu kunakuwa na mafunzo ya induction cohort.
Uongozi upo pale ambapo kiongozi anaweza akachukua muda wake kuwa inspire watu wake. Kwa sababu hiyo, taasisi ya uongozi inagawa hizi programs katika maeneo makubwa matatu. Ni maeneo makubwa matatu ambayo tunataka kiongozi afahamu. Eneo la kwanza, kiongozi lazima aweze kusimamia taasisi. Tunaposema kusimamia taasisi sasa, naondoa vitu vyote, naacha mifumo, sheria, kanuni, taratibu, una kompyuta, una magari, una vitu mbalimbali ambavyo vinahusika katika kuendesha ile taasisi. Kinachokifanya itwe taasisi kabla hujaweka watu. Una majengo ya kusimamia. Nilikuwa natania kwamba baadhi ya taasisi ukienda, huna haja ya kuuliza choo kiko wapi, huwa unafuata tu harufu.
Kutana nacho huko mbele ya safari.
Shukran sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Hali ya ustawi na ukatili kwa watoto wa kike nchini imetajwa kuendelea kuongezeka, ambapo kati ya watu 10 wanaofanyiwa ukatili watu 8 ni mabinti, huku ukatili wa kingono ukitajwa kuongoza kati ya vitendo vya ukatili vinavyofanyika. Taarifa ya Goodluck Msola.
Kwa mujibu wa ripoti ya uchambuzi iliyofanywa na taasisi ya Msichana Initiative, imebainisha kuwa vitendo hivyo vya ukatili vilivyofanyika 60% vifanyika majumbani na ndugu wa karibu, ambapo wakitoa taarifa ya ripoti hiyo, mtafiti wa ripoti hiyo Fundikira wa Dhambi pamoja na Francis Shayo wamesema ripoti hiyo imefanyika katika mikoa 25 kati ya 26, huku watu zaidi ya 340 wakihojiwa, ambapo imebainisha changamoto na mapendekezo katika kukabiliana na vitendo vya ukatili.
Siku ya leo tumezindua ripoti ya uchambuzi wa hali ya haki za wasichana pamoja na ustawi wa wasichana. Kwa ripoti ambayo tumeizindua, utaona kabisa kwamba changamoto za ukatili wa kijinsia kwa wasichana zimekuwa zikiongezeka. Hali ambayo ukilinganisha kati ya mwaka 2015 16 kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Disemba, na ukilinganisha na mwaka 2022 na 23 ambao kwa ukubwa sana ripoti yetu imekuwa ikibezi hapo na 23 24, utaona kabisa kwamba kati ya matukio mengi tukio la mimba za utotoni kidogo ndo zimepungua kwa asilimia ambazo ni kama almost 5, lakini kwa ukubwa sana matukio mengine yamekuwa yakiendelea kuongezeka.
Utafiti huu umefanikiwa kufikia wadau katika mikoa 25 kati ya 26 ya Tanzania bara. Japo upatikanaji wa wadau katika baadhi ya mikoa ulikuwa ni mkubwa kuliko mikoa mingine. Mathalan Dar es Salaam, Kigoma, Arusha na Dodoma, wadau wengi waliweza kupatikana. Na kwa upande wa takwimu, labda kwa haraka haraka, tukizungumzia takwimu za ukatili dhidi ya watoto kwa ujumla wake, kipindi cha miaka 5 iliyopita, zaidi ya matukio ya ukatili 10,000 yamekuwa yakiripotiwa vituo vya polisi.
Kwa upande wake, mwanaharakati na mkurugenzi mstaafu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini, Dr. Helen Kijo Bisimba, pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya Msichana Initiative Rebecca Gyumi, wamesema ripoti hiyo ya uchambuzi imeonyesha mapungufu katika eneo la ulinzi wa mtoto wa kike, hali iliyosababisha usalama wa mtoto wa kike kuwa mashakani.
Ripoti hii ya uchambuzi inatuonyesha kwamba katika changamoto ambazo watoto wa kike wanakutana nazo, changamoto kubwa ni changamoto ya ukatili wa kingono, na hasa ukiangalia kwa mfano masuala kama ya ubakaji, ambapo kati ya makosa ya ukatili ambayo yanafanyika kwa watoto, yani kwa maana ukichukua watoto 10, kati ya watoto 10 basi watoto 8 ni watoto wa kike ambao wanakutana na changamoto hiyo ya ukatili wa kingono na hasa ile eneo la ubakaji.
Nao baadhi ya watoto wa kike wakiwemo waliopitia changamoto ya ukatili wamesema matukio hayo ya ukatili yamekuwa kikwazo cha ndoto za mabinti wengi, huku wakitaka serikali kuchukua hatua.
Ripoti ambayo imetolewa ina maana kubwa sana, kwani ni transformative, yani inaonyesha juhudi ambazo zinafanywa na NGOs mbalimbali, mashirika mbalimbali ambayo sio ya kiserikali katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike pamoja na binti kiujumla na wanawake nchini wanapata haki zao za msingi.
Maeneo matatu ambayo ripoti ya uchambuzi imeweza kuangazia ni swala la elimu, afya ya uzazi pamoja na uwezo wa watoto wa kike katika kufanya maamuzi. Ripoti hii pia imetoa mapendekezo ambayo baadhi yao yametaka kurekebishwa kwa baadhi ya sheria pamoja na sera. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Goodluck Msola, TVE.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Taifa la Sudan ya Kusini limeingia makubaliano na mataifa ya Afrika Mashariki ya kuoanisha viwango vya taaluma ya uhandisi, muunganiko ambao una lengo la kufikia soko la ajira la pamoja na biashara. Taarifa iliyoandaliwa na Hazra Omar inasomwa na Nezia Masinde.
Akizungumza baada ya kusaini mkataba huo wa makubaliano hayo, msajili wa Bodi ya Wahandisi Tanzania na mwenyekiti wa kamati ya uratibu wa sajili Afrika Mashariki, Mhandisi Bernard Kavishe, amesema ushirikiano huo utaongeza ajira kwa vijana.
Soko la pamoja haliwezekani bila watu kutembea, watu kuchangamana, na haliwezi kufikiwa bila vipaji na taaluma kutambuana.
na zinaweza kutambuana iwapo viwango vinafanana. Kwa lugha nyepesi, mhandisi aliyesoma Tanzania, aliyesoma Sudani ya Kusini, aliyesoma nchi yoyote Kenya, au wamesoma vitu vile vile na wamepata uzoefu unaofanana, ili zile certificate, zile license zitambuane kwa Afrika Mashariki yote. Makubaliano ya kwamba sasa mhandisi wa Sudani anafanana na wa Kenya, wa Uganda, wa Tanzania na wa Rwanda.
Also, I would like to assure the East African Community, partner state, and East Africa Secretariat of our commitment to support the Engineering Council of South Sudan to achieve its transformation into international competent regulatory body.
Furaha nyingi sana the Republic of South Sudan wamejoin hii mutual recognition agreement. We're very proud and happy that we are showing leadership at the global level.
Our brothers from South Sudan. We have our unsigned mutual recognition. We study in Sudan, South Sudan, they study in Uganda, they access medical facilities in Uganda, we access services in South Sudan. So we are happy this day that we are finally signing this and making it official.
Hatua hiyo ya makubaliano, licha ya kuchochea fursa ya mwingiliano wa ajira na kibiashara katika mataifa hayo, pia utasaidia kubadilishana ujuzi. Mkataba huo wa ushirikiano wa kuanisha taaluma ya uhandisi Afrika Mashariki ulisainiwa kwa mara ya kwanza na nchi tatu mwaka 2012 na nchi ya Tanzania, Uganda na Kenya, kisha Rwanda ikajiunga na hivi sasa Sudani ya Kusini.
Ni taarifa yake Hazra Omar, imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetaja taasisi wanazozisimamia ambazo ni vinara kwa kulalamikiwa kutokana na utoaji wa huduma zisizoridhisha, huku akiwataka kuboresha huduma zao ili kuondoa malalamiko katika taasisi zao. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka Mbeya inafafanua.
Hayo yameelezwa na Francis Muhina, afisa ambaye anashughulikia malalamiko na huduma kwa wateja EWURA Nyanda za Juu Kusini, ambapo amebainisha hayo wakati wa ufunguzi wa wiki ya huduma kwa mteja kutokana na huduma hizo.
Taasisi inayoongoza kwa kulalamikiwa ni TANESCO, alafu anafuatia mamlaka ya maji, ambapo kama hapo awali nilivyotoa data nilizosema kwamba malalamiko tuliyopokea kwa miaka miwili hii ni malalamiko 28. Katika malalamiko hayo 17 tuliweza kuyapatia ufumbuzi, lakini katika malalamiko hayo 13 ni ya umeme. Katika malalamiko ya umeme 13, 7 tuliweza kuyapatia ufumbuzi. Malalamiko 11 yalikuwa ya maji. Malalamiko 6 tuliweza kuwapatia ufumbuzi. Malalamiko 4 yalikuwa ni ya mafuta na yote tukaweza kuwapatia ufumbuzi. Kwa hiyo malalamiko mengi ukiangalia hizo data ni yanakuja ni ya umeme. Hayo yanahusiana na bili. Bili hizo za maji. Watu wanasema, mwingine anakuja anasema kwamba mimi niko peke yangu tu nyumbani au niko na mke wangu nimeletewa bili. Kama juzi kuna malalamiko tulikuwa tuna solve hapa, mtu kaletewa bili ya 1,200,000. 1,200,000 analalamika yeye yuko peke yake, itakuwaje? Kwa tumesikiliza hayo malalamiko na tuko katika hatua za mwisho ya kupatia ufumbuzi.
Baadhi ya wateja ambao wamepata msaada wa kutatuliwa changamoto zao na EWURA wameeleza hali ilivyokuwa kutokana na changamoto zao.
Nilipata na changamoto ambayo ni shida pia. Niliunguliwa na nyumba yangu moto kwa shoti ya umeme. Baada ya hapo nilijaribu kuona TANESCO ili tupate kulitatua tatizo hilo, lakini hawakuweza kutoa msaada wote. Nikaja EWURA. EWURA kwa kweli walisimama na mimi, hatimaye mpaka tukafikia mwisho wa shauri hilo.
Kuto kusikilizana vizuri kati ya wananchi na TANESCO. Sasa wananchi mpaka walipoamua kuripoti kwa kiongozi ambaye ni diwani, na tatizo kubwa lilikuwa ni kwamba wananchi wakienda kutoa taarifa kwa ajili ya kutatua tatizo lao la low voltage walikuwa hawapewi ushirikiano wa kutosha na shirika la TANESCO. Kwa hiyo tukafika mahali sasa ikabidi mimi nianze kushughulikia hilo tatizo mpaka lilipofika mwafaka. Kwa hiyo kipekee ni kwamba ushirikiano huo ulitokana na uthubutu wa kuja EWURA, na kama isingelikuwa EWURA basi tusingeweza kupatiwa hiyo huduma mpaka leo.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Shukran sana Daniel Simelta kutoka Mbeya na taarifa hiyo. Wakala wa vipimo WMA mkoani Geita wametoa wito kwa wafanyabiashara wa madini pamoja na wachimbaji wadogo kuhakikisha wanazingatia matumizi sahihi ya vipimo kwa wateja wao. Joel Maduka kutoka Geita ametuandalia taarifa.
Wito huo umetolewa na kaimu meneja wa wakala wa vipimo mkoani humo Eva Ikura akizungumza na waandishi wa habari katika maonyesho ya teknolojia ya madini yanayoendelea kwenye viwanja vya Bomba Mbili mjini Geita.
Kila mchimbaji lazima katika biashara yake anatumia mizani. Wakala wa vipimo tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha ni aina gani ya mizani inaweza kutumika, maana sio kila mzani unaweza kuutumia katika biashara ya madini. Mizani ya madini ipo special kulingana na thamani ya hiyo biashara. Wafanyabiashara wote wa madini huwa wanaleta mizani kuhakiki, au tunaweza kuwatembelea katika masoko. Kwa mfano, kwa mkoa wa Geita yapo masoko 10 ambapo kule mizani ni kitu muhimu sana ambacho wanakitumia. Kwa hiyo wakala wa vipimo sisi ni sehemu ya hiyo biashara.
Pia miongoni mwa washiriki wa maonyesho hayo ni wakala wa nishati vijijini LEA, ambapo meneja wa nishati mwandamizi wa LEA Hussein Shamdasi ameelezea mpango wa serikali wa kuhamasisha wananchi kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu na kuelekea kwenye nishati safi na salama kwa matumizi ya kupikia.
Ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2024 80% ya Watanzania wote wao wanatumia nishati safi ya kupikia itakuwa imefikiwa. Kama tunavyoelewa, nishati chafu na chafuzi inaleta madhara makubwa. Kwanza sio kwenye kiafya tu, inasababisha watu wapate magonjwa ya kupumua, na vile vile kwenye upande wa mazingira, kuni zinakatwa, misitu inaharibika, lakini kwa kutumia nishati safi tuna hakika kwamba nchi yetu itakuwa salama na safi.
Naye mkurugenzi wa Geita Millennium Mashiku Kitobero, ambaye kampuni yake inatengeneza majiko ya kisasa pamoja na mkaa mbadala, ameelezea faida za kutumia mkaa mbadala na majiko hayo sanifu, huku wananchi wakishukuru kwa serikali kwa hatua hiyo.
Mbadala ni rafiki wa mazingira, kwa sababu kwanza tunasafisha mazingira na tunaokoa misitu kwa kutengeneza mkaa uliotokana na mabaki ya mimea kama magunzi, maganda karanga na vitu vingine, maboksi, makaratasi na malanda.
Kwa sababu ya kupunguza gharama ya utumiaji wa mkaa. Mkaa ni gharama, na bado huwezi kuagiza mkaa kwa mteja anayekuletea. Bahati mbaya akutana mali asili, alafu tena naye akanyang'anywa, unabaki kusubiri mkaa.
Sababu kuni zimekuwa za shida, miti misitu imeshakuwa haina miti. Lakini kwa sasa tunapenda kumshukuru kwa sababu ameturahisishia sana.
Kwa upande wao, wananchi wa Geita wamepongeza juhudi za serikali na wadau wa sekta ya nishati kwa kuanzisha na kusambaza teknolojia ya nishati safi. Wamesema kuwa hatua hiyo si tu itasaidia kuboresha afya zao kutokana na kupunguza matumizi ya nishati chafu, bali pia itachangia katika uhifadhi wa mazingira. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Ni mwanahabari wetu Joel Maduka kutoka Geita na taarifa hiyo. Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuahidi kuchangia majiko na mitungi ya gesi kwa walimu wa jiji la Arusha, wadau mbalimbali nao wameunga mkono kwa kutoa mitungi na majiko 1000 kwa ajili ya walimu hao. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Wadau hao kutoka benki ya Exim wametoa mchango wa majiko pamoja na mitungi ya gesi 1000 ikiwa ni kuunga mkono kampeni ya rais ya kutanua wigo wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambapo kupitia kwa mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano kutoka benki ya Exim Tanzania Stanley Kafu amesema utoaji wa majiko na mitungi hiyo ni sehemu ya wao kulinda mazingira.
Benki ya Exim tuna mpango hususan kabisa wa mazingira unaitwa Exim Go Green, ambao unahusika na masuala ya utunzaji wa mazingira, ambao tumeshiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya usafi, upandaji miti, kutoa msaada wa nishati safi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na leo hii tuko hapa kuwaunga mkono walimu kupitia mpango huu kwa kutoa mitungi 1000 ya gesi ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono mpango wa rais wetu katika kueneza nishati safi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa walimu kutoka jiji la Arusha Mwalimu Hussein Bakari amesema mitungi waliopatiwa itaungana na mitungi 5000 iliyotolewa siku ya juzi sanjari na elimu waliopatiwa, ambapo itawafikia walimu zaidi ya 100,000 katika jiji la Arusha.
Naomba kushukuru wadau wote ambao wameweza kutusaidia majiko haya ya kupikia ya gesi, lakini vile vile shukurani za pekee zimfikie Mheshimiwa mbunge ambaye ametafuta hao wadau pamoja na kuchangia fedha zake mwenyewe binafsi. Majiko haya yanakwenda kuwasaidia walimu, lakini vile vile elimu iliyotolewa hapa na wenzetu wa Oryx, walimu wanakwenda kuisambaza kwa watoto takribani 121,000 walioko ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo tunaamini ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kutumia nishati safi inaweza ikafika kila nyumba ndani ya jiji la Arusha.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo amekabidhiwa mitungi 200 ya gesi kutoka kampuni ya Puma Energies kwa ajili ya kugawa kwa mamalishe na babalishe wa wilaya ya Kigamboni, ikiwa ni katika kuunga mkono kampeni ya nishati safi ya kupikia wilaya ya Kigamboni. Wakizungumza baada ya kukabidhiwa kwa mitungi hiyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Puma Energies Fatuma Abdalla wamewataka Watanzania kuendelea kuunga mkono kampeni ya Rais Dr. Samia katika kampeni ya nishati safi ya kupikia, huku Fatuma akisisitiza kampuni hiyo itaendelea kutoa huduma bora.
Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru Puma Energy Tanzania kwa kutusapoti mitungi ya gesi kwa ajili ya kina mama wetu, na hii wanaendeleza kampeni ya Mheshimiwa Rais ya kutumia nishati safi ya kupikia kwa kina mama. Mheshimiwa Rais mwenyewe matarajio yake anatamani wanawake wote wa Kitanzania waache kutumia nishati ambayo sio safi na kuhamia kwenye nishati ambayo ni safi.
Mnafahamu sisi kama wadau wakubwa wa nishati tuko hapa pia katika kumpongeza lakini kumsupport Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha Watanzania na dunia kwa ujumla kutumia nishati safi ya kupikia na kuondokana na matumizi ya mkaa na chokaa ambayo yana athari kubwa katika afya na katika afya na pia kiuchumi.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Hali ya upatikanaji wa mafuta nchini yaimarika kufuatia kuanza kupatikana kwa dola.